Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba mnyama Simba pia sasa hivi anakwambia analitaka kombe la tano ili aweze kujumlisha makombe matano mfululizo akiwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akishika nafasi ya pili. Unafahamu kwamba sasa hivi nafasi ya kwanza yupo Young African akiwa na jumla ya alama 48 akiweza kumwacha Simba Sport Club jumla ya alama 11. Hivyo basi wanasimba wanaamini kwamba Yanga huwa mbele anaenda kuharibu na mwisho wa siku wanapita na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ndio maana wameweza kushuhudia kwamba kelele kuhusiana na ubingwa hauzisikii kwa mashabiki wa Simba, wana imani kwamba ubingwa ni wa kwao. Ukiachana hivyo, Simba ni mwakilishi wa taifa. Hapa nazungumzia mwakilishi pekee kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa nazungumzia Simba. Unafahamu kwamba mchezo muhimu kabisa unaofuata ni mchezo kati yake yeye na Gendarmerie. Naweza kusema kwamba ni fainali kwa sababu fainali kabla haijachezwa, lakini hii ni fainali kwa sababu kundi lao ni kundi gumu toka awali lilianza kuonesha dalili hizo na hatimaye leo hii imeweza kufika. Unaambiwa kwamba Gendarmerie na Simba, Berkane na ASEC Mimosas wote wanahitaji kuelekea kule kwenye robo fainali ama hatua ya 16 bora, na unaambiwa timu mbili tu ndo zitakazotoka kwenye kundi hili. Kwa hiyo ni Simba na nani? Hapo ndo tunasubiri kuweza kuona mtanange majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hivyo kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Martin Franco ameweza kutangaza kikosi chake kinachoanza first 11 ambayo ameweza kuipanga kwenye mchezo huu kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi, yani alama tatu muhimu tu ndio zitakazowapeleka kule kombe la shirikisho kwenye hatua ya 16 bora. Sasa ukiachana hivyo, mtu wa kwanza kabisa golini anasimama Aishi Manula akiwa na jezi yake namba 28 mgongoni. Unafahamu ubora wake Manula amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, na pia makocha amekuwa akimuelewa zaidi, huku Kapombe akisimama kama beki namba 2. Unafahamu ubora wake ni mtu wa kupanda na kurudi kuweza kukava nafasi yake, huku namba 3 anasimama Hussein Zimbwe Junior, unafahamu ubora wake, huku na namba 4 anasimama Joash Onyango. Unaona bana, leo hii ameweza kumwanzisha Joash Onyango akiweza kupiga kama namba 4. Sijaelewa, labda atakuwa akibadilishana zaidi na Enoki, lakini nafahamu kwamba ubora wa Enoki akiwa anacheza kama namba 4, lakini leo hii Enoki ameweza kukaa pale kama namba 5. Sijajua kwa sababu ya mfumo wa hawa jamaa. Hapa nazungumzia Gendarmerie, huku unazungumzia namba 6 yupo Jonathan Mkude. Unafahamu Mkude ubora wake naye amekuwa kweli kweli akielewa na makocha, lakini wamekuwa wakiweza kumzingua kidogo, lakini Mkude anaujua kuupiga mwingi. Huku unazungumzia namba 7 yupo Pape Ousmane Sakho. Ulisikia kwamba ni majeraha yalikuwa yanamsumbua, lakini unaambia sasa hivi yuko fiti. Huku unazungumzia namba 8 yupo Mzamiru Yassin, unafahamu ubora wake na yeye amekuwa yuko fiti kweli kweli, unaona. Namba 9 yupo MK14 Meddie Kagere, unaona bana. Namba 10 yupo Rally Bwalya, namba 11 yupo Kibu Dennis. Kwa hiyo hiki ndio kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinachoanza leo hii majira ya saa 4 kupitia kocha mkuu Pablo Franco Martin. Kwenye upande wa sabu yupo Beno Kakolanya, kuna Israeli Mwenda, Elasto Nyoni, Wawa, Tadeo Lwanga, Bernard Morrison, Boko, yupo Mugalu, pia yupo kijana mdogo Peter Banda.